Haifai kuongeza mke wakati huna uwezo. Waliokwisha ongeza wake, ili hali vipato vyao haviwaruhusu hata au havitoshelezi hata kwa mke mmoja. Matokeo, hali ni mbaya, familia zinateseka. Mwanamama ana baibui mbili tu mwaka wa 20, watoto nguo zao zina viraka 222. Ukiuliza hata Sayyidina Umar alikuwa anavaa viraka. Ikhwata lislami wal iman, laqad kathurat shakawa nisai fi asrina hadha, malalamiko ya akina mama yamekuwa mengi zama zetu hizi. Kullun minhunna tashku taqsira zawjiha ma'aha, kila mwanamke zama hizi analalamika akimlalamikia mume wake namna gani alivyokuwa hamtoshelezi katika masala mazima ya matumizi. Watashku taqsira zawjiha ma'a ahliha wa iyaliha. Wanawake wangapi leo wanalalamika kwamba mume hatoi matumizi stahiki kwake yeye, kwa familia yake na hata watoto wake, na kila akiulizwa anasema Allah ataleta. Naam, fakam min rijalin dayau ahlahum wa iyalahum, wanaume wangapi katika jiji hili la gharama Dar es Salaam ambao wametelekeza familia zao na watoto wao? Wangapi ambao leo kazana huyu kazana huyu na yule mwingine, kisha watoto wanalelewa na mama zao kama vile Alimamu Shafii na Alimamu Ahmad walivyolelewa na mama zao. Na Alimamu Shafii na Alimamu Ahmad wazazi wao baba zao hawakuwatelekeza, bali walifariki mapema. Naam, wa kam min rijalin la ya'rifuna wa kam min rijalin la ya'rifuna liahalihim ta'aman wala sharaban wala libasa. Kuna wanaume wangapi katika Dar es Salaam hii ambao hawawajui kwa lolote familia zao, hawajui chakula cha familia zao, hawajui kinywaji cha familia zao, na hawajui hata mavazi ya familia zao. Wa kam min rajul fi hadhihi almadina, na wanaume wangapi katika jiji hili tazawwaju ala zawjatihim, waliowaolea wake zao, warawatibuhum wa kasbuhum la yakfi hatta zawja alula. Wanaume wangapi katika jiji hili ambao wamewaolea wake zao, wameongeza wake, ili hali vipato vyao, uchumi wao hautoshelezi hata kwa huyo mke mmoja. Wana lugha zao, funika kombe mke wangu mwana haramu apite. Mwana haramu hapa sasa ni nani? Wewe mume au mke? Na kauli hii umeitoa wapi? Mwanamke anatakiwa alishwe chakula hevi, ashibe, aweze kunywa, aweze kuvaa, aweze kupata pahala pa kulala. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, la ta'khudhu alayya fahman khata'a, sitaki munichukulie ufahamu tofauti. Sijaja kupinga kuongeza wake, la wallah, hili ni sheria. Nenda katika sura ya 4 An-Nisa aya ya 2, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni Wale wanaowavutia, wale mnaowapenda, waliowapendezesha katika wanawake, mathna wawili, wa thulatha hadi watatu, wa rubaa hadi wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkihofia, mkichelea kushindwa kufanya uadilifu baina yao, fawahidatan au ma malakat aymanukum, basi mke mmoja anatosha au wale vijakazi vyenu ambao nyinyi mikono yenu imemiliki. Mimi leo nataka niwaambie, Qur'an inaposema mkichelea kufanya uadilifu baina yao, mkihofia kufanya uadilifu baina yao, Qur'ani inakusudia uadilifu wa aina gani? Ya kulisha, ya kuvisha, annafaqa biakmaliha, ni matumizi kwa ujumla. Wanaume wadaa namna wanavyoshangaza, wao wanatoka asubuhi nyumbani, hawajui chai za wake zao wala lanchi ya wake zao, hadi usiku anarudia yeye ni AKA bingwa wa kula mahotelini. Kila siku anatumbua chai yake wekundu wa Msimbazi 10,000 moja, mchana yake 20,000, usiku pizza na mazagazaga, lakini mke wake anakula dagaa na maharage yaliyooza. Wanaume hawa ndio leo unataka ni watandike, wanaume hawa leo unataka ni wachape, wanaume hawa leo unataka ni warudishe katika mstari wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, nataka leo nikupeni aina za wanaume katika kuongeza wake. Kwa haraka haraka nimewapata wanaume wadaa takriban wanne katika kuongeza wake. Wako wanaume ambao wanaongeza wake kwa sababu ya dini, kwa sababu ya sheria, kwa sababu ni mwenendo na sunna za Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia uwezo wao unaruhusu. Hao wako sahihi kabisa. Wamisri wanasema gada, hao ni safi kabisa. Narudia, anaoa kwa ajili ya dini, kwa ajili sheria imeruhusu, kwa ajili ni sunna ya Mtume, anamudu uadilifu, lakini kipato anacho cha kumudu kulisha, kuvisha na kusimamia wake zake wote wawili. Hao wako sahihi. Ama atakayekuja akafanya dini kuwa ni chaka lake, dini ndio chambo yake, ninaoa kwa sababu ya sheria, vizuri. Ninaoa kwa sababu dini imeruhusu, vizuri. Ninaoa kwa sababu ni sunna ya Bwana mkubwa, ni vizuri. Lakini Bwana mkubwa anasemaje? Msioe ikiwa hamuna uwezo. Mbona sharti la uwezo huna? Unaacha kwa mke buku buku, na kwa Watanzania buku ni 1000. Kwa watu wa nje watadhani shekhe anaongelea kitabu. Sio kitabu. Sisi tunasema buku ndio 1000, na itamka kibukubuku ili kuleta msisitizo. Wallahi leo hata ukimwachia mke wako 10,000 moja, kama hukumwekea mchele na mboga mboga, hukumwekea angalau nyama na vitu vingine, 10,000 haitoshi. Kilo ya nyama sasa hivi ni zaidi ya 10,000. Mimi nataka kuambia ninawapenda na ninawatakia kheri hii ya kuongeza wake kwa sababu ni sheria ya Allah na mtume wake, lakini sitaki mupate madhambi. Wanaume wadau wengi wenu mnachuma madhambi pindi mnapoongeza wake, kwa sababu mnakwenda kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake. Yapi? Allah anasema ikiwa hamna uwezo jizuieni, tulieni mujizuie na machafu na maovu mpaka akuleteni utajiri na fadhila zake. Na Mtume anasema mwenye uwezo katika nyinyi na aoe, na asiyeweza awe hivyo hivyo kimungumungu. La, Akasema ashikamane na funga. Sasa ikiwa mke mmoja nanga inapaa baba, huyo wa pili si utakuja kupasuka na kupata madhambi?